Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma ameagiza wataalamu wa wizara yake kufanya tathmini ya ujenzi wa uwanja wa mazoezi kwa ajili ya AFCON 2027 katika eneo la FFU Morombo jijini Arusha. Ametoa maagizo hayo wakati wa uzinduzi wa michuano ya Chuga Cup 2025 kufuatia ombi la mbunge wa Arusha Mjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo la kujengwa uwanja wa kisasa kwa ajili ya maandalizi ya michuano hiyo. Aidha, Mheshimiwa Mwinjuma amesema wananchi wa Arusha wanapaswa kuendelea kumwamini Gambo kutokana na juhudi zake katika miradi mbalimbali ikiwemo mpango wa kujenga uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu tangu alipokuwa mkuu wa mkoa. Kutoka hapa viwanja vya FFU Morombo jijini Arusha, mimi ni Godson Jackson.
Malengo mashindano haya ni kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amepitishwa, ameteuliwa na kuchaguliwa na mkutano mkuu wa CCM wa taifa ili aweze kuwa mgombea urais wa chama chetu kwenye nchi yetu. Ndio maana kauli yetu mbiu sisi hapa tunasema mgombea wetu, rais wetu tunaye na tunatamba naye na hatuna mtu mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ombi langu mimi kwa siku ya leo ni moja tu. Tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON mwaka 2027. Tunakwenda kujengewa uwanja wa kisasa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kata ya Olmot ambayo leo umekwenda kuona. Lakini tunakwenda pia kujengewa na viwanja vya mazoezi vitano. Ombi letu ni sisi katika vile viwanja vitano vya mazoezi tunaomba kiwanja kimojawapo kiwe ni kiwanja hiki cha FFU ambacho kinamilikiwa na Jeshi la Polisi katika mkoa wetu wa Arusha.
Moja alilolisema, kwa sababu tuko kwenye shughuli za michezo, ni kuhusiana na kufanya uwanja huu uwe miongoni mwa viwanja vitano vya mazoezi vitakavyotumika wakati wa AFCON mwaka 2027. Nao wataalamu wa wizarani hapa ambao huwa naandamana nao, bana mko eh? Sasa natoa agizo ya kwamba mimi nitakapoondoka, nyinyi kesho msiondoke, mfanye survey ya viwanja hivi kuona namna ambavyo tunaweza kuvifanya kuwa viwanja vya mazoezi wakati wa AFCON 2027. Kwa hiyo Mheshimiwa Gambo, mbele ya wananchi wako hawa nikuhakikishie hilo limekwisha, na naifahamu eneo hili lina hekta takriban 70. Kwa hiyo mahali pa kujenga uwanja, hata kama watasema hapa ni karibu na barabara, tutapapata tu. Hilo limekwisha, na hapa patakuwa miongoni mwa viwanja vya mazoezi kwa ajili ya AFCON mwaka 2027. Mengineyo ni waombe sana. Kuna mambo mengi kwenye siasa, kuna mambo mengi ambayo viongozi wenu wanakabiliana nayo. Pamoja na mambo mengine, kila mtu ana uwezo wake wa kuomba, kila mtu ana namna yake ya kufikisha maombi yake kwa Mwenyezi Mungu. Muwaombee viongozi wenu, muwalinde dhahiri na muwalinde kisiri. Mkifanya visimamo vyenu usiku, muhakikishe mnawaombea na viongozi wenu, kwa sababu wanafanya kazi ambayo mlikubaliana nao wakati tunaimba Iyena Iyena mwezi Septemba na Oktoba mwaka 2020. Hawa ni viongozi wa kulinda, hawa ni viongozi wa kwenda nao na wa kuwapa nafasi, na hata mnapokuwazika kwenye maeneo ambayo mnafikiri hawajafanya kama ambavyo mlikuwa mnataka wafanye, muongee nao kwa namna ya kuwapendekezea, muongee nao kwa namna ya kuwashauri na sio kulalamika. Hao.